Mimi ndo maana mtu akiniuliza ninahesabu Yanga sasa hivi ametuzidi pointi ngapi? Pointi 3. Si umeelewa? Ametuzidi pointi 2. Kwa maana ile mechi sisi tulishinda, maandalizi yake yalikuwa mazuri, tulishinda ile mechi. Si umeelewa? Lakini kutokana na uzalimu wa refari sawa na management wake wameenda kupelekea ile mechi tumefanya nini? Tumeipoteza. Lakini kikubwa mechi hii tumejiandaa, na ndio maana umeona hata aina ya marefa waliokuja ni marefa ambao wanatoka nje. Si umeelewa? Ukiangalia uhalisia, sawa, sisi huwa hatufungwagi kihalali na Yanga. Si umeelewa? Yaani ukiangalia uhalisia, sisi hatufungwagi kihalali na Yanga. Mechi sisi tulizofungwa kihalali katika mechi 9 tulizofungwa na Yanga, mechi 2 tu ndo tulizofungwa na Yanga kihalali. Si umeelewa?
Kati ya sita
Kati ya 9 mechi tulizofungwa kihalali ni mechi 2. Yaani inamaanisha kuanzia mechi ya Mayele, zile za Mayele 2 anatufunga, mechi za ngao ya jamii zile ndio mechi wanatufunga kihalali. Si umeelewa? Lakini ukija mechi zilizobakia zote, lazima ushindi wa Yanga utakuwa na makando makando, lazima kutakuwa na maneno. Kama sio marefari, basi watakuwa wachezaji wetu walitumika. Kama sio wachezaji wetu, basi kutakuwa na hawa stewards nao vile vile wanakuwa wanafanya nini? Wanatumika. Lakini kiuhalisia, yani kusema kwamba umeona mechi ya juzi Yanga si wamefungwa, umesikia kuna mwana Yanga analalamika? Kuna mjinga mjinga mmoja tu ndo anamzungumzia Chama, anakwambia Chama hana uwezo wa kucheza dakika 120. Kwa hiyo anawaambia bodi ya ligi na TFF wamfanyie vipimo Chama. Lakini huyu ukimwangalia sana anamsifia Chama, maana yake Chama ana uwezo mkubwa kuliko mchezaji yoyote katika ile mechi.
kucheza 120 mchezo.
Umeelewa? Amesahau Chama. Hawa kina Pacome kina nani hawa wote wanamuiga mazoezi Chama. Chama baada ya kwenda Yanga ndio wachezaji wa Yanga wakawa wanamuiga mazoezi binafsi. Katika mchezaji ambaye anayefanya mazoezi binafsi mengi especially ya gym ya fitness ni Chama Clatous. Ndio Pacome kaiga, kuna wachezaji vingine vinafanya nini? Vinaiga. Lakini Chama yeye ana mtu wake kabisa wa physician, yani binafsi ambaye anamweka fit nani? Clatous Chota Chama.
Sawa. Semaji alikuwa anazungumza leo na waandishi wa habari akasema ya kwamba wanasimba wana wasiwasi na Anicet Oura, Kagoma, lakini mzee wa kujitutumua Kibabage kwamba alipata majeraha kwenye mechi iliyopita, lakini kathibitisha rasmi kwamba watakuwepo. Hii inawapa hali kiasi gani kuelekea katika mchezo unaofuata?
Sio kumsikiliza msemaji tu. Mimi naongea na wachezaji. Mimi nimeongea jana na Kibabage jana usiku. Yuko vizuri, nimemwambia dogo nataka upige show, tena show za hatari. Na akanijibu kabisa akaniambia bro, umeelewa bwana? Bro, kwamba usiwe na wasiwasi. Tuombe Mungu niwe vizuri, niamke vizuri. Suleiman Mwalimu nimeongea naye, kaniambia usiwe, nilimwambia utawafunga tu. Mechi ile ya Zanzibar. Nilimwambia Suleiman Mwalimu lazima uwafunge. Message nazo humu. Akaniambia bro, tumuombe Mungu, nitashukuru. Na kweli akaja akafanya nini? Akafunga. Mimi sasa hivi siongei bla bla tu ovyo. Mimi naongea na wachezaji. Lucien Diruku nimeongea naye jana. Si umeelewa? Kwa wachezaji wa Simba mimi naongea nao. Kibabage huyo hapo. Umemwona Kibabage? Nimemwambiaje hapo? Poa mwanangu vipi? Nataka unipigie show ya hatari Jumapili. Akanambia, nikamwambia unajua mpaka unakela. Akasemaje? Usijali anko. Sawa? Usijali anko, tuombe niwe sawa tu, mguu uwe sawa. Si umeelewa? Kwa hiyo yani mimi naongea nao hawa wachezaji wote. Sawa, naongea nao, najua matatizo yao. Suleiman Mwalimu huyu hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wote mimi nafanya nini, naongea nao. Nimeongea na Haura, sababu sisi wengine sio ma influencer ambao tujaenda shule. Sisi ni ma influencer ambao tumekwenda shule. Lugha kwetu sio tatizo, Kifaransa sio tatizo. Nimeongea na Haura akaniambia bwana zilistuka nyama lakini niko fresh. Kwa hiyo yuko nini? Yuko poa. Kwa wachezaji wote Alassane Kante nimeongea naye, kasema bega lishapoa na tayari wote wako mazoezini wanaendelea na maandalizi ya nini? Ya mechi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na nini? Na kikosi chetu.
Pengine Balala Anicet Oura nimeona anazungumzwa sana. Wewe ni mtu wa futiboli, unaweza ukatupa sifa zake ambazo maybe hatari yako leo katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo?
Unajua Yanga katika kitu wanachokiogopa, wanamuogopa Anicet Oura. Si umeelewa? Wao ukitaka kujua Anicet Oura, hebu angalia kile kiwango cha Pacome. Tunamsifia Pacome hapa, lakini Pacome alikuwa anakaa benchi. Si umeelewa? Yaani wakati wako Super Sport Si umeelewa? Ya Ivory Coast. Wote wawili. Ahoua anaanza, Pacome anaingia sabu. Si umeelewa? Timu ya taifa ya Chani, Ahoua anaanza, Pacome anaingia sabu. Wamekwenda kwenye nani, kwenye wamenunuliwa wote ASEC Mimosas. Winga Ahoua, winga Aubin Kramo. Si umeelewa? Aziz Ki namba 10, Konate namba 9. Namba 8 hapa Kamara, yule ambaye yuko Berkane, RS Berkane ambaye sasa hivi ameondoka, ameenda nadhani Ufaransa sio wapi. Anayesumbuana na Berkane. Mbavu ya kulia ya Okwasi, mbavu ya kulia kwa Robin. Si umeelewa? Katikati hapa Ismail Tule namba 4, namba 4 sentafu hapa kuna jamaa mmoja sasa hivi yuko Anderlecht. Hiyo ndio timu ya nani ya ASEC Mimosas ya moto. Inakuja hapa tunaifunga 3-1, tunakwenda kwa tunapiga 3-0. Pacome yuko sabu. Ahoua yuko ndani. Yule mwamba akauzwa akapelekwa Stellenbosch. Yeye pamoja na nani? Na Ismail Tule wameuzwa Stellenbosch ligi ya South Africa. Pacome ndo anapata nafasi sasa ya kucheza.
Baada ya kutoka Ahoua Pacome.
Yaani Ahoua anaenda Stellenbosch, Pacome ndo anapata nafasi ya kucheza. Kanacheza msimu mmoja ka Pacome kanaonekana, ndo anakuja Yanga. Lakini kiumri Ahoua ni mdogo kuliko nani? Pacome. Pacome ni mtu mzima. Si umeelewa? Kwa Pacome ndo anakuja Yanga, yule anaenda Stellenbosch ya South Africa. Yeye na Ismail Tule. Kwa hiyo Ahoua sio mchezaji wa kawaida, kila siku nawaambia. Sio mchezaji wa kawaida kabisa. Na ndio maana Yanga wametumia mafusho, wametumia majini, wametumia vitu vya aina mbalimbali kumtoa mchezoni yule mtoto. Lakini tushasuka, dogo ameshaenda, ameshafanywa visomo, ameshafanywa maombi, yuko vizuri. Jumapili kazi wanayo katika kiwanja cha Benja cha nini? Cha Meja Isamuhyo.
Sawa. JB, lingine pia ni kuhusiana na waamuzi ambao wanatokea nchini Morocco. Tumeshuhudia mwamuzi kutoka Kenya kwenye dabi ya Kariakoo, bila shaka ulidhihirishwa na maamuzi yake. Vipi kwa hawa wa Morocco? Tutegemee nini ambacho unakiona kwao?
Mimi ninadhani kwanza tunatakiwa tuwe wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi wanatakiwa wawe na akili timamu. Tusitegemee sana wa marefa. Wale jamaa wanatoka Morocco. Na ofisi za ACA ziko Morocco. Na rais wa zile ofisi ni Engineer Hersi. Hiyo iko wazi. Tunatoa angalizo, tunatakiwa tuwe makini. Si umeelewa? Na engineer ana urafiki mkubwa sana na yule rais wa nini? Makamu rais wa nini? Wa CAF. Wana urafiki. Kwa hiyo marefari wanatoka Morocco, kuna nini? Kwa hiyo tutakuwa tuwe makini sana. Ile angalizo nalitoa. Si umeelewa? Lakini kwenye uchezeshaji